Tunafahamu Samia ni mkubwa, Rais Samia ni mkubwa, we ni mdogo kwa umri, lakini najua ulikuwa unaona wakati passion yake jinsi ilivyo kwenye siasa au katika uongozi kwa ujumla, kabla kuingia katika hii ngazi kubwa ya urais, ulikuwa unaona alikuwa na maisha gani wakati ule? Sasa wewe umekuwa mtu mzima, naye unaona lifestyle yake kwenye upande mzima wa uongozi, kwanza kwenye ngazi ya familia, japo wakubwa walikuwepo naye wakubwa wake walikuwepo, alikuwa na lifestyle gani?
Kwenye ngazi ya ukuaji Bi Samia, mimi ni dada yangu miaka 10 amenipita. Nimemkuta yeye ni mkubwa. Kwa hivyo uko udogoni kwake huko mimi sikupata kuona. Lakini kwa kipindi hichi amekuwa katika madaraka, mimi ndo naona vipi yeye anaishi vizuri na watu waliomzunguruka. Hiyo ndo ninachokiona kwa Bi Samia.
Okay.
Tangu hajapata madaraka, Bi Samia ni mtu ambaye anaishi vizuri sana na watu waliomzunguruka. Shida yake ni ya wenziwe na shida za wenziwe ni zake.
Okay.
Kwa hivyo kuna kipindi nilimsikia marehemu akimuhusia
Marehemu.
marehemu hayati Mzee Suluhu Hassan Haji, ni baba yetu.
Okay, baba.
Alikuwa akimuhusia kwamba aangalie yeye kishazeeka kuwa yeye ni kiongozi. Na fikiria alikuwa yule marehemu babangu alikuwa na maono ya mbele. Anamwambia mama, mimi nishazeeka, kiongozi sasa utakuwa wewe,
Kwa hiyo baba alimkabidhi uongozi wa familia rais kabla hata kuwa rais.
kabla hata kuwa rais. Kwa hivyo ni kiongozi mwenye uzoefu na kazi yake.
Ni mtu ambaye amepewa, baba aliona. Japokuwa kuna watoto wa kiume wengine walikuwepo.
Wazee wanaonaga, alikuwepo watoto wa kiume, lakini uongozi alipewa yeye na sote tulikuwa anatuongoza vizuri tu hadi hivi leo.
Okay.
Hadi hivi leo Mama Samia ni kiongozi wa Tanzania, lakini pia ni kiongozi wa familia yetu.
Yeah, okay. Nataka nifahamu wakati amepitia kwenye vyeo mbalimbali katika uongozi hasa kwenye siasa, lakini kuwa rais ni cheo ambacho tayari anatoka kwenye maisha ya kawaida. Tunafahamu mama yetu anaishi, anapenda kujumuika na wenzake, tunaonaga akienda kwenye hata shughuli mbalimbali za kijamii, ni mtu ambaye anakuwa pamoja na watu, japokuwa sometimes protocol inabidi zifuate, lakini unaona kabisa ni mtu ambaye anapenda kuwa karibu na watu. Mfumo wa maisha kwenu ulibadilika vipi? Wewe ulishazoea unatoka zako unafanya vitu vingine, sasa hivi ni kaka wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenu nyinyi ilikuwaje?
Ki maisha sasa na maisha zamani hayana tofauti. Kwa tunavyoishi sisi hayana tofauti. Sema kwa kipindi hichi cha madaraka ya juu alokuwa nayo, inabidi sisi tu lazima tunatakiwa kulinda heshima ya jina la baba yetu. Kifanya mie kosa kafanya Samia, hilo tunalielewa. Kwa hivyo tumebadilika hapo tu kwamba kuishi kwa kumlinda yeye tunavyoishi, na tutaendelea kuishi hivyo kwake yeye na kwa kiongozi mwingine yoyote atakayekuja baada yake.
Okay. Wakati unafahamu uwezo wa Daktari Samia Suluhu Hassan katika ngazi ya familia, alishakuwa makamu wa rais, lakini sasa anakabidhiwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini ambacho wewe kilikuwa ndani ya nafsi yako kwamba dada anaenda kupewa nchi yenye watu zaidi ya 60,000 aiongoze? Alikuwa makamu, sasa anaenda kuwa rais mwenyewe. Wewe kama kaka uliipokeaje ndani ya nafsi yako, ukiashiria mbali furaha ya dada kuwa kiongozi wa nchi, lakini nini haswa pengine ilikuwa ni hofu kwako kwamba okay, dadangu sasa anaenda kuwa rais wa nchi?
Haikuwa shida kwangu. Kwangu haikuwa shida kwa sababu nilijua anaweza na nikaamini atafanya. Kwa hivyo mimi kwangu mimi haikunipa tabu kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye naishi naye na nazijua principle zake. Kwa hivyo Kupewa kile cheo nilijua tu kama hii ni sehemu sahihi. Watanzania safari hii wamegundua.
Na kweli umegundua.
Wamegundua baba.
Okay.
Sasa mara nyingi tunakutana na anapokea mpaka concern zangu mimi. Anachukua mawazo hadi kwangu mimi na anafanyia kazi. Kwa hivyo bado ni mtu ambaye yuko na environment.
Ya, tunaona hata wananchi pia amekuwa akiwasikiliza, mambo yanatokea, wananchi wanatoa malalamiko yake, kuna hichi kipo sawa. Tunamwona rais anachukua hatua. Kwa hilo tunasema tunamshukuru Mungu kupata rais.
Ndio.
Sema uongozi unaonekana upo ndani ya damu. Mzee wetu alikuwa headmaster.
Mzee alikuwa headmaster alafu alikuwa ni kada.
Yeah.
Huyu ni kada before tu kitambo tangu anakimbizana na kina Mwalimu Nyerere.
Wa CCM.
Yeye alikuwa anakamata ili jimbo la Matarumbeta kupitia Jang'ombe.
Ah. Okay. Okay.
Akikimbiza kipindi kile hakuna nani kubwa, alikuwa kama nani wa wadi ya Matarumbeta,
Okay.
mwenyekiti wa wadi.
Okay.
Kipindi hicho tulikuwa tunaita balozi wa nyumba 10.
Okay.
Nyumba zilikuwa sio nyingi.
Nimepata bahati ya kukutana na hii picha. Hii picha hii ni picha jamani, picha ya babu yetu.
Hii picha nimeichukua kwenye picha yake ya zamani na nikaenda kuichora kwa kutunza ukumbusho wa marehemu babangu.
Okay.
Nampenda sana, hadi hapo alipo kwenye picha pia nampenda. Nimeweka ukumbusho na imeniharimu hii picha. Hivyo unavyoiona hiyo picha nimeichora kwa bei ya shilingi 85,000.
Okay.
Ili tu napoingia humu ndani nione sura ya babangu kidogo inanipa nguvu ya kustruggle na maisha. Kwa sababu baba hakuwa mwalimu tu, alikuwa mjasiriamali. Alikuwa anafanya kazi ndogo ndogo. Hapo pembeni ya nyumba kulikuwa kuna banda la seremala. Pia alikuwa mkulima. Mitaa hiyo huko hiyo karibu na Migombani tulikuwa kuna shamba. Kila mosi na Jumapili akituchukua sote sio wavulana na wala dada wakubwa tunaenda kulima.
Okay.
Kwa hivyo alikuwa yeye anatuonyesha zile njia za upambanaji. Kwa hivyo huyu ni mwalimu. Samia amesoma vyuo lakini hapa amesomeshwa.
Amepewa elimu dunia na elimu.
Na sote tumesoma.
Okay.
Si tuition tunasoma tuition tofauti na tuition hizi za kisiku hizi. Sisi tunasoma tuition tangu miaka 64. 64 sisi tunasoma tuition, mwalimu wetu ndio huyu.
Okay. Mnatoka shuleni mkirudi nyumbani.
Alafu nyumbani.
Hiyo unaitwa huwezi kuskip.
Hiyo huwezi kukimbia. Hainaga kukopa.
Okay. Ukiangalia katika uzao wako, uzao wa familia, tuna viongozi wengine ambao tunawapika hasa wa kisiasa. Wapo ambao wanaonesha dalili. Tumeona babu yetu alikuwa ni mtu kada kabisa, umesema. Mama yetu, rais wetu wa sasa tumeona.
Ni familia yenye watu wanapenda kusoma. Yaani nikupe ukweli tu, pocho wao ndo mimi. Nimemaliza secondary form 4, kisha nimekaenda college ya tourism na I'm a tour guide, mimi ni tour guide.
Okay.
Ndo pocho wao mimi.
Pocho maana yake nini? Yaani wewe ambao hujasoma.
Ndo ambaye sijasoma.
Okay.
Kwa hivyo kwa vile watu kwetu wanapenda kusoma, sijui kama watakuwa wanapenda na uongozi, lakini elimu kwetu ni kipaumbele namba 1.